Waziri wa masuala ya jinsia kaunti Tana River Abbas Kunyo amesema kuna haja kubwa ya kuwepo kwa sera maalum itakayosaidia waathiriwa dhuluma za kimapenzi na kijinsia kupata haki. Kunyo amesema kutokana na majanga ya mara kwa mara kaunti hii kama vile mafuriko na ukame, watu wengi hususan wanawake na watoto wamekuwa kwenye hatari kubwa ya kudhulumiwa kimapenzi.
Tana River tukiangalia tunakwamba kuna majanga kila mwaka, aidha kuna mafuriko ama kuna janga fulani inafanya watu wanatoka makao yao ya kawaida wanakusanyika kwa kambi, IDP camp. Na unapata kwamba katika camp ile mazingara sio mazingara ambayo ni ile ambayo ya nyumbani. So unapata kuna changamoto, hasa watoto wa shule wasichana wanaathirika, wanapata mimba ya mapema katika hali hiyo, mkusanyiko kama huo. Na pia unapata ya kwamba kuna masala ya watoto hasa mambo ya child labor inatokea pale kwa sababu ya umaskini. Unapata sana sana msichana anaathirika sana. Alafu pia hiyo makao kama hiyo inafanya wale wa mama kwa jumla wanaathirika sababu ya ile hali ya mapato walikuwa nayo hawana. So kuna yale mahitaji ambayo hawana. So unapata ni rahisi mtu kuweza kushawishika na kuweza kufanya tendo ambalo hakuweza kusudia. Alafu tendo kama hilo linaingilia haki yake, na haki yake inapotea, na mwishowe anaweza pata mimba ambayo si ya kukusudia. Ama pia ile hali ya mkusanyiko inaleta ugomvi, kunatokea ugomvi nyumbani, ama baba labda amekuwa mlevi, hawezi majukumu yake kupeana. Alafu hali kama hiyo, mama akiuliza haki yake inaleta ugomvi na inaleta vita nyumbani. Kwa hivyo tumeona kwa vile Tana River imekuwa ni kaunti ambayo kila mwaka kuna janga, hasa mambo ya IDP camps. Tumeona ya kwamba tuweze kuwa na policy, sheria ambayo itaweka mambo wazi, ambayo inaonesha majukumu ya washikadau wote, ile jukumu takana wafanye ili kuweza kukomesha hali kama hii, na pia kuweza kuhamasisha wananchi na kwa jumla waweze kujua haki yao. Kama ni msichana aweze kujua haki yake, kama ni wamama wajue haki zao, ili kila mmoja aweze kujua na kuweza kutetea. Maanake usipojua haki yako ni rahisi kudhulumiwa, lakini ukishajua haki yako, ama wamama ambao wale wanaharakati wakishakuwa na nguvu ya kisheria ambao wanaweza kusaidia, inaweza nini. Kwa hivyo leo tumeweza kupata kuungwa mkono na shirika la Tanafric ambayo ni NGO ya hapa nyumbani. Imeamua kuhakikisha kwamba imetushika mkono sisi county government, tunashirikiana kuona kwamba tumeweza kuleta sheria hii, na tunatarajia sheria hii itaweza kuleta manufaa, afueni kwa wale wasichana ambao wanapata mimba za mapema, afueni kwa wale wamama ambao wanadhulumiwa haki zao na mabwana.
Kauli ya waziri imejiri wakati ambapo shirika la Tanafric Initiative limeandaa kikao cha mafunzo na kamati ya kiufundi ya masuala ya jinsia kaunti hii katika maandalizi ya sera ya kijinsia inayokusudiwa kuwasaidia wanaodhulumiwa kimapenzi kupata haki kisheria.
Tunaendelea na implementation ya project yenye imefadhiliwa na European Union na UNDP Kenya kupitia Amkeni wa Kenya Facility. Project hii inaitwa Improving Access to Justice to SGBV Survivors in Kenya. Tulikuwa tuko na malengo matatu katika project hii, na moja ya lengo letu lilikuwa tuko nalo ni kudevelop a policy, Tana River County SGBV policy. Na ni shukrani mpaka hii ya leo tumeweza kufanya training ya Technical Working Group ya SGBV Tana River County, na training hii imekuwa ni mwanzo ama ni hatua ya kwanza yetu sisi katika hii hatua process hii yetu ya kuformulate policy. Hii training imefanywa kupitia na Gender Department, the MOH, vile vile upande wa GBV, na bado tulikuwa na legal team yetu from Tanafric Initiative. Hao wote wamekuja pamoja ili kuweza kuwa train na kuwapatia knowledge na kupeana roadmap ya namna gani ama ni hatua gani tutakuwa nao kutoka ya kwanza mpaka ya mwisho katika policy formulation. Na vile vile baada ya hii training tunaazimia ama tutakuwa na another activity yenye itakuwa nao ni the zero draft. Tutaenda na kufanya the zero draft of the policy.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.